Na hakuna watu wa wakali kama kwa sala kama madereva. Ukitaka kumtusi dereva, tusi la mwisho, mwambie simamisha gari, nitaka kuswali. Ah, huo umemtusi. Afadhali mtukane babake na mamake, kama kusimamisha gari swali, hakubali kabisa, hukataa na huwa wakali. Zamani madereva walikuwa wazuri sana. Siku ya Juma akiondoka, akifika kwa Juma, walikisimamisha msikitini, hasa jamani, tutaswali mara moja. Ule sitaka swala asio Muislamu atakuwa anataka hoteli yale, hakukatazwa. Muislamu atapata kuswali, lakini sasa ile kusema tutaswali ni aibu. Ule dereva onekana kama ni ujinga kusimamisha gari kwa ajili ya swala. Na leo Waislamu wakaisimamia swala, dereva hawezi kuondoka sasa. Haimkiniki gari ya Tanzania kuondoka kusio Waislamu ni wengi kuliko sio Waislamu. Tanzania mzima lazima Waislamu watakuwa wengi, wakitoka wengi watakuwa nusu kwa nusu. Ikasimama gari wakashuka watu 20 wakafunga swala, dereva ataondoka? Hawezi dereva kuondoka kuwatupa msituni watu 20. Lakini ikisimamishwa gari watashuka wawili tu katika watu 50, dereva za kuwatupa tu. Nyinyi watu wawili mtatuchelewesha safari nyinyi. Na hayo tumeyaona kila mahala. Humwambia hasa dereva kama safari za usiku zamani, 11:30 simamisha gari popote. Basi ukimwambia simamisha gari huwa mkali, hukufundisha, hukwambia safari moja tumeondoka Iringa, tutaondoka saa 3 pale, bado hakuna matatizo. Tukamwambia kwa hisani yako, tukaenda kwa meneja hasa, gari yako twakuomba saa 11:30 isimame mahala popote tuswali. Mwambie dereva wako na kondakta. Akaitwa kondakta, dereva akaambia mbele yetu. Ilipofika 11:30 tuko hapo karibu ya Buku hapa, wamesimamisha gari. Ah, Tanga karibu, kama hatukagana Tanga karibu bwana, si ndio? Kwamba 11:30 utafika Tanga 11:30, hata Segera hujafika. Basi ngoja Segera. Kama bwana, kwa hisani yako 11:30 simamisha gari. Huwezi tumpeleka ripoti tajiri yako kwa umekataa. Akasimamisha na huko anungunika. Tukaswali dakika 5 tukaondoka, sote tuna udhu. Tuliswali watu wangapi? Watatu tu. Wengine mashehe sana. Ama gari kutoka Dar es Salaam ikifika magharibi, ikisimamisha gari kwa kufunga madhini, utaona watu zaidi ya 50 wameshuka. Hatuswalini, wataswali watatu. 50 watafungwa madhini, watatu wataswali. Maana kufunga ndio jambo kubwa sana, lakini kuswali si kitu. Sharia ni nyepesi. Saumu ukitaka utafunga na safari, ukitaka utakula. Swala ukitaka utafanya jamu takdimi, ukitaka utafanya jamu taakhiri.